Hujambo mwanafunzi na karibu katika somo letu la leo, tunaangazia insha ya kumbukumbu. Na kumbukumbu za mkutano ni rekodi zinazowekwa na katibu mkutano unapoendelea ili kuhifadhi yaliyojadiliwa au yanayojadiliwa kukubalianwa katika mkutano huo. Na tuna mfano, wewe ni kiongozi wa chama cha watoa ushauri shuleni mwenu, umetambua kuwa wanafunzi wengi wanakabiliwa na dhiki za kisaikolojia. Andika kumbukumbu za mkutano mlioandaa kujadili visababishi vya msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi. Muundo wa kumbukumbu huu unaenda hivi: ni lazima tuanze na kichwa, na kichwa lazima kiandikwe kwa herufi kubwa, kitaje neno kumbukumbu ili tuweze kujua hii ni insha gani, kisiishie kwa kitone au nukta, yani usimalizie na full stop. Alafu kichwa kionyeshe jina la kikundi, mahali, saa na tarehe ya mkutano huo. Kwa mfano, tuna kumbukumbu za mkutano wa chama cha watoa ushauri ulioandaliwa katika maktaba ya shule kujadili visababishi vya msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi, saa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025, saa 2 hadi saa 6 adhuhuri. Kwa hivyo tunaona kwamba tuna neno kumbukumbu, tumesema lazima uanze kwa kutaja kumbukumbu. Tuna mkutano ni wa nani, chama cha watoa ushauri, uliandaliwa wapi ama mkutano ulifanyika wapi, maktaba ya shule, na ina mada ni gani, kujadili visababishi vya msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi. Tuna tarehe na tuna saa. Jambo la pili ni mahudhurio. Hawa ni wale ambao waliohudhuria. Katika hii sehemu ni tunaanza na waliohudhuria. Pia tunaweza kuwa na wale waliokosa kuhudhuria kwa udhuru ama waliokosa kwa udhuru. Waliokosa kwa udhuru ni wale ambao absent with apology katika Kiingereza, absent with apology. Na pia tunaweza kuwa na pia wale ambao waliokosa kuhudhuria bila udhuru ama waliokosa bila udhuru. Na mwisho tunaweza pia kuwa na wageni waalikwa. Katika ule mkutano mnaweza kuwa na wageni waalikwa. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba utaje kuna wale ambao waliohudhuria na pia waliokosa kwa udhuru, absent with apology. Mambo ya kuzingatia hapa ni lazima uandike jina na ni lazima yawe majina mawili na pia cheo cha yule ambaye anaanza. Na katika vyeo huwa tunaanza wale ambao walio katika vyeo vya juu mpaka wale walio katika vyeo vya chini. Jambo lingine la kukumbuka ni kwamba cheo ni lazima kianze kwa herufi kubwa. Ukikosa kuandika katika herufi kubwa, kwa mfano hapa tunapata kwamba tunakosa ambalo linafanyika pale. Na pia jambo la mwisho ni kwamba usiweke alama ya kitone. Baada ya kuandika cheo usiweke full stop pale mwisho, hilo litakuwa kosa. Na pia jambo lingine ni kwamba si lazima uandike bwana au bi, sio lazima, andika tu jina tu ili usifanye makosa yoyote. Jambo lingine ni kwamba usiandike majina mengi sana. Kuna wale ambao pengine wanadhani kwa sababu umeambiwa ufikishe maneno 400, yale majina ama yale maneno yote yatahesabiwa. Kumbuka hatuhesabu majina wanachama wote katika idadi ya jumla ya maneno 400 katika utahini. Hivyo basi usiandike watu wengi sana. Aha, pia majina kwa ujumla yasiwe marefu marefu na ya kubuni kimzaha. Mfano usianze kusema ati Cristiano Ronaldo sijui nini, hapana. Andika yale majina hata kama ni wanafunzi wenzako. Na hali hii huondoa urasmi wa kazi hiyo. Ukiandika majina ya kimzaha sijui Vybz Kartel, sijui Masha Minaj, sijui na nani mwingine, hao majina yatakuwa huondoa urasmi, hivyo basi makosa yataondolewa pale. Na pia katika majina ya wanachama waliokosa bila udhuru yawe kama mawili, usiandike majina mengi sana. Kumbuka kwamba tumesema kwamba tutahesabu majina ya wanachama wote katika idadi ya jumla ya maneno 400 katika utahini. Haya, baada ya mahudhurio huwa tunaenda kwa ajenda, na ajenda ni mambo yanayozungumzwa katika mkutano. Kimsingi mtahiniwa anastahili kuorodhesha ajenda hizo kabla ya kuzijadili kwa kina kama kumbukumbu zake. Baadhi ya ajenda huwa fupi, usizirefushe sana. Baadhi yazo hasa zenye hubeba maudhui ya swala husika Kuwa ndefu. Pia tunasema kwamba hapa ni samahani, pahali ambapo tunaangazia maudhui yanayorejelea mada, ni vyema ukumbuke kwamba maudhui yanafaa kuwekwa katika nini? Katika ajenda. Yale maudhui ambayo yanarejelea hii mada tutaona katika mfano wetu. Mtahiniwa aorodheshe ajenda 13. Maudhui yote manane yaorodheshwe kama sehemu ya ajenda. Huwa aya ndefu, kwa mfano zisiwe aya ndefu sana, kwa mfano tuseme laini 5 hadi 7, na ajenda iwe na yale masuala mengine matano ambayo hubeba sura ya kumbukumbu. Haya, tumesema kwamba maudhui yetu yanafaa kuwa 13, na ni kwa sababu gani? Kumbuka kwamba insha tulisema ni insha ni maudhui, na maudhui ya insha ni lazima yawe maudhui nane. Kisha tutajumuisha ya zile ama zile ajenda ambazo huwa zinabeba sura ya kumbukumbu. Kwa mfano, katika kumbukumbu yote ni lazima tuwe na kufunguliwa kwa mkutano. Pili, kusomwa na kuthibitisha kwa kumbukumbu za mkutano uliotangulia, yaliyotokana na kumbukumbu za mkutano uliotangulia au maswala ibuka kutoka mkutano ulioangalia. Alafu pia tuna shughuli zinginezo na pia kuna kufunga mkutano. Hizo ajenda ni lazima ziwe katika insha yoyote ya kumbukumbu na tumeona ni ajenda tano. Kisha tunaongeza yale maudhui yetu manane. Kwa mfano, na haya ndiyo maudhui ambayo utarejelea katika insha yako: ugumu wa baadhi ya masomo shuleni, shinikizo kutoka kwa wazazi au walimu, pia kuna kuvunjika kwa familia, kuvunjika kwa ndoa au kutengana kwa wazazi, kukosa karo ya kuendeleza masomo, kuna matumizi ya mihadarati miongoni mwao, kuna kukosa ushauri nasaha kuhusu yanayowakabili, kuna mahusiano ya kimapenzi yaliyotibuka na pia sheria kali katika baadhi ya shule. Na haya ndio sasa haya maudhui yetu manane ndio ambayo yanarejelea lile swali letu kuhusu visababishi vya msongo wa mawazo wanafunzi shuleni. Hivyo basi, tumesema kwamba kulingana na ile insha ambayo utaambiwa, pengine kama ni kumbukumbu, kuna kufunguliwa kwa mkutano, kusoma na kuthibitisha kwa kumbukumbu za mkutano uliotangulia, yaliyotokana na kumbukumbu za mkutano uliotangulia. Hizi tatu ama hizi ajenda tatu ni lazima ziwe katika mkutano wowote. Kutoka ajenda ya nne pale ndipo sasa utaanza kuandika maudhui yako, na baada ya kuandika maudhui yako kuna shughuli nyinginezo na kufunga kwa mkutano. Kwa hivyo ajenda zote ni lazima ziwe 13. Tano ni zinarejelea sura ya kumbukumbu. Hizo zingine nane ni maudhui yanayorejelea mada ambayo umetahiniwa. Nadhani hapo tuko sawa. Kutoka pale tunaingia katika mwili wa kumbukumbu. Na mambo ya muhimu ni kwamba neno kumbukumbu lifupishwe liwe kumb, kisha kitone kiwekwe baada ya ufupisho huo. Kisha baada ya kuandika kuweka kitone, koloni iwekwe kabla ya hoja kujadiliwa. Kwa mfano, tuna neno kumb alafu tunaweka kitone. Haya, hizi nambari ni vyema tuziangalie na ili usisahau. Hii nambari ya kwanza, hii 1, inarejelea nambari ya kumbukumbu. Nambari ya kumbukumbu ya kwanza kutoka ajenda zetu, na nambari ya kwanza ni kufunguliwa kwa mkutano. Ehe, tukija hapa katika nambari ya pili, huu ni mwezi ambao ule mkutano ulifanyika. Kumbuka katika tarehe tulisema kwamba ni mwezi wa saba. Alafu mwishowe huu ni mwaka ambao tulikuwa tumerejelea pale katika tarehe yetu mwaka wa 2025. Kisha kutoka pale ukiandika hii nambari tunaweka koloni alafu tunaandika ajenda. Haya, ikiwa sasa ni kumbukumbu ya pili tungeandika kumb. Sasa hapa tunaandika nambari ya pili, mwezi, alafu mwaka. Tunasema ni kusoma na kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliotangulia, hivyo na kadhalika. Kutoka pale tukimaliza, ukiandika hivi Hapa chini sasa ndipo utaandika sentensi yako. Kwa mfano kama ni kufunguliwa, unaweza sema kwamba mwenyekiti aliwakaribisha wanachama wote huku maombi yakitolewa na mtu mmoja ambaye yuko katika ile orodha yako ya waliohudhuria. Ushaiona wengine wanaandika waliokosa kuhudhuria alafu wanaandika ndiye aliongoza maombi? Hapana, unafaa kuandika mtu ambaye alikuwa katika orodha ya waliohudhuria. Kutoka pale kama ni kumbukumbu ya pili, kumbu tu mwezi wa 7 mwaka 2025, unaelezea kusoma na kuthibitisha, unasema kwamba zilithibitishwa na kukubaliwa na fulani na fulani na kadhalika. Maswala ibuka kama yalikuwa hivyo. Hivyo kutoka kumbukumbu ya nne ndipo utaweza kuanza sasa kuandika wale ambao ama yale ambayo yaliyotokea, maudhui ambayo umeandika pale katika ajenda zako. Nitahakikisha ukiangalia pale katika description ya hii video, nitakuwekea mfano, nitakuachia link ambapo utaenda kuangalia mfano wa kumbukumbu. Kisha tukimaliza kumbukumbu, jambo la mwisho ambalo unafaa kuandika ni hitimisho. Na katika hitimisho huwa ni thibitisho tu. Thibitisho ni jina, cheo na sahihi ya jina, cheo na sahihi ya mwenyekiti na katibu. Kwa hivyo tunaandika mwenyekiti, ukitumia rula yako, piga mstari vizuri, tarehe, unaacha nafasi na sahihi. Katibu pia naye tarehe na sahihi. Na kumbuka kwamba sehemu hii ni lazima iachwe wazi kwa sababu sahihi na majina yatawekwa katika mkutano ufuatao, kwa sababu mtakuwa na mkutano mwingine. Hivyo basi mkimaliza ule mkutano na kuthibitisha hizi kumbukumbu, ndiyo watu huandika majina, tarehe na sahihi. Hivyo basi kumbuka kwamba hii sehemu iachwe wazi. Na huku umefanya hivyo mwanafunzi, utakuwa umezoa alama zako. Pia ni vyema ukumbuke wakati unaandika insha yako, epuka makosa ya hijai, epuka makosa ya kisarufi, na pia hati yako, hakikisha kwamba umetengeneza hati yako, umeandika kwa hati nzuri na nadhifu ambayo itaweza kusaidia kuzoa alama nyingi. Hivyo basi, shukran sana, usisahau kulike na kusubscribe. Pale kwa description chini utapata link ambayo itakupeleka katika mfano wa kumbukumbu. Ukitaka kudownload ni sawa. Ukiwa na swali lolote liache pale kwa comment section. Usisahau kulike na kusubscribe. Shukran sana.